Kwamba hili jambo lazima tusiliache kuliongea. Lishe hasa kwa mama wajawazito na wazee, lakini pia kuna swala la uzazi, kina mama kuhudhuria katika kliniki kwa wakati. Wazee, nasema tena, nyie ndio mliotuzaa. Hili ni tatizo na linasababisha vifo vingi Zanzibar, ukosefu wa damu ambao unasababishwa na ukosefu wa lishe bora. Na lishe, chakula bora hakitaki gharama. Manake mtu anaweza kuona kuna chakula bora lazima niwe tajiri tena nile manyama, mafuta, maokeni. Kumbe shelisheli na mboga ya mtoriro tu ni chakula bora kuliko anakula biriani. Sote humu tunafuga kuku wa Kiswahili, lakini ya hilo atauza mtu au mpaka aumwe ndio atuelewe inakuwa Kiswahili. Sasa hayo ni mambo unayasema kwa wazee ili tuyafahamu. Hizo changamoto zipo na zinatusumbua mwenyekiti sana. Lakini wazee, ukishakuwa mzee unahitaji lishe bora, na lishe bora si gharama. Usiweke pesa yako ukaona mpa mjukuu tu, sivyo katibu. Pesa zenu msiwe mnawapa wajukuu tu, maana kila mzee anaficha ficha pesa yake katika wajukuu zake, kuna mmoja au wawili anawapenda, atammaliza zote. Huyo tena anopendwa huyo, Allahu akbar. Na mimi nilikuwa napendwa, nikiingia nikitoka nimepewa. Sometime hii pesa mnayopewa na serikali ujinunulie na wewe chakula kizuri ule, sio umpe mjukuu. Sisemi usimgaie, lakini nawe mwenyewe ufanye nini? Ujitizame. Ukiwa na afya bora kinahitaji chakula bora ambacho hakina gharama. Tumekunywa uji wa lishe tu ambao umetoa vitu vya kawaida tu. Sasa huu ukiamka ukipiga, umeutia njugu, umeutia hicho, umeutia hicho, ukipiga asubuhi, ukipiga na shelisheli lako au ndizi zako za kuchemsha na mboga iliyotiwa tungule za kishamba, hata mbu wa malaria hakufiki haraka kabisa kabisa. Sasa hiyo tumeiwacha, tumehamia katika tunaita uzungu. Kumbe wazungu wanakula chakula bora, sie huku tunakula makapi. Kwa naliomba sana wazee tuangalie katika swala zima la kula chakula bora, lakini kadhalika tuangalie katika kufanya mazoezi.